Ninapenda kuwasalimu nyote tena asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Nina imani kwamba mko salama kila mmoja wetu mahali ulipo. Leo niko na ujumbe kwa marafiki zangu wa Kiislamu ambao ninawapenda sana kwa jina la Yesu Kristo. Ninawapenda sana Waislamu, yeyote ambao unaangalia, uwe ni mhubiri wa Kiislamu, uwe ni yeyote yule, bora uko katika Uislamu. Leo nina ujumbe kwako ambao ningependa tutafakari wote kwa pamoja. Ujumbe wenyewe ninautoa katika kitabu kinaitwa Riyadhu Swalihin ama mabustani ya watu wema. Hiki kitabu hiki nafikiri hata wewe Muislamu ukiangalia umewahi kiona ama umewahi kiona msikitini, imamu wako amewahi kukuonyesha, amewahi kusomea kutoka ndani yake. Sasa leo nataka nitoe hoja ndani yake, hadithi ambayo imepokelewa na Abu Huraira. Nasoma katika ukurasa wa 134 hadithi ya 265 kama vile imenukuliwa katika kitabu hiki cha Riyadh Swalihin. Inasema hivi: Abu Huraira radhiallahu anhu amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, na hapa kwa ambaye nafsi yangu imo mkononi mwake. Sikiliza point yenyewe. Lau kama mungalikuwa hamtendi dhambi, yani nyinyi Waislamu mungalikuwa kwamba hamtendi dhambi, Allah subhanahu wa ta'ala angaliwaondoa na akawalete watu wanaotenda dhambi wakamuomba maghfira, naye akawasamehe. Imetoka katika Sahihi Muslim. Sasa mimi nakuuliza swali moja, rafiki yangu, ndugu na dada ambao unanitazama Muislamu, maana hadithi hii vile ilivyo kidogo inaleta utata katika mawazo ya yeyote yule ambaye ako na akili timamu, kwamba Mungu wenu Allah subhanahu wa ta'ala anasema kama mungelikuwa mtendi dhambi, basi angeliwafagia nyinyi nyote katika ulimwengu na alete watu ambao wanatenda dhambi wakuwa wanamuomba msamaha. Hebu jiulize swali moja, ina maana Mungu anapenda dhambi? Hata Yesu unaona kidogo pale kidogo, hata umetatizika na hiyo kidogo, maana ni vitabu vyenu vimesema kwamba Mungu anapenda dhambi. Kama mtendi dhambi anawaondoa, alete wenye wanatenda dhambi wakuwa wanamuomba msamaha. Sasa swali tunajiuliza, dhambi, anayetenda dhambi anakuwa ni wanani? Hiyo ndio wazo langu ambayo ningependa leo upate kulielewa unapoenda msikitini kwenye swala tuljumwa siku hii ya leo, ujiulize maswali hayo na utafakari vizuri. Anayetenda dhambi ni nani? Ni wanani? Katika kitabu cha waraka wa Yohana wa kwanza sura yake ni ya 3 na mstari wake ni wa 8, inasema hivi: atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Kwa hivyo kama we ni mtenda dhambi, kama mimi ni mtenda dhambi, maandiko yanasema tutakuwa wana wa Ibilisi. Lakini Qur'ani inasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio Qur'ani sasa, samahani, kitabu cha Waislamu, hadithi Riyadhi Swalihin imesema kwamba kama hamungekuwa mnatenda dhambi, Allah angeliwaondoa na alete wanaotenda dhambi wamwombe msamaha. Lakini maandiko yanasema anayetenda dhambi atakuwa ni mwana wa Ibilisi. Kwa sababu hiyo Mungu akaupenda ulimwengu sana, na akakupenda wewe na akanipenda mimi. Yohana Injili 3:16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Hata wewe Muislamu siku hii ya leo ukijitolea na ukijitoa umwamini mwana wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo, Bwana atakusamehe dhambi zako, atakusafisha, atakufanya kuwa kiumbe kipya. Lakini ukibaki kuendelea katika mitindo ambao labda ulipata wazazi wako wakiwa na wakusema kwamba mimi nimezaliwa nikapata Uislamu, wazazi wangu wamekuwa ni Waislamu, lakini hujasoma, umeangalia vitu kama hivi na ni vitabu vingi, tutaendelea kukutolea mambo mengi katika vitabu hivi. Utashtuka vitu vingi ambavyo vinafanyika, lakini wewe una habari. Kazi yako ni kusema Allahu Akbar, sallallahu alaihi wasallam. Hiyo yote itakusaidia ni kumwamini Yesu Kristo kama mwana wa Mungu aliye hai. Huo ndio wasia wangu asubuhi ya leo. Wakati unaenda kwa swala ya siku ya leo, ujiulize maswali ambayo tumejiuliza hapa na upate kuyatafakari vizuri, na Bwana atakusaidia. Ubarikiwe sana unapoendelea kufanya uamuzi. Bwana akubariki sana.